Alaikum, naitwa Mama Fatma wa Pwani. Mashekh wanasema kuna aya zimefutwa lakini hukumu ipo, na kuna aya zipo lakini hukumu imefutwa. Inakuwaje hii na mifano ya hizo aya ni zipi kwa mfano Sheikh?
Alhamdulillah, katika aya ambayo ipo lakini hukuma yake imefutwa, katika aya Allah Subhanahu anasema wakati anaongea sura An-Nahl, يقول سبحانه وتعالى: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه رزقا سكرا ورزقا حسنا ومن ثمرات النخيل والأعناب. Kumbukeni Allah Waislamu amekupeni neema katika matunda, katika zabibu na vitende, unatumia kwa ulevi na unakula. Min thamarati an-nakhil wal-a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Kumbukeni Allah Subhanahu wa ta'ala amekupeni neema, katika neema ya Allah katika binadamu Muislamu amekupeni matunda katika zabibu, zabibu mbichi na vitendo, matunda tende unatumia kwa ulevi kama pombe, alafu unakula. Sasa aya hii inaonekana ni pombe halali, tunasoma lakini haifanyi kazi. Naharamisha aya fajtanibuhu, kaeni mbali naye. Na neno fajtanibu, Sheikh Abubakar, watu wengi leo nasikia wanaongea wengi malasaf katika Arabuni, hata wa Sheikh wanadai wa Sheikh, sio kila mtu amevaa joho na nini Sheikh.
Ndio.
Hiyo Sheikh mmoja naona kutoka nchi wa Khalij, nimeshtuka sana, anasema pombe sio haram. Allah hajasema katika Qur'ani hurrimat alaykum, kama amesema hurrimat alaykum al-khamr, hajasema kama amesema hurrimat alaykum al-maita, maiti, hurrimat alaykum ad-dam, hajasema wazi, hasema hurrima, kasema kaeni mbali naye tu. Alafu anatumia aya la taqrabu salata wa antum sukara hata ta'lamu ma taqulun, msikaribie sala wakati nyinyi umetumia pombe. Sasa hata hii aya imefutwa na aya nyingine imefutwa hukumu yake, tunasoma lakini hukumu hana hukumu. Fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, Mungu anasema pombe na kamari ina faida na ina hasara na dhambi, lakini dhambi yake kubwa kuliko faida yake.
Faida.
Hii imefutwa lakini tunasoma.
Ndio.
Na usimkaribie sala wakati wa umeelewa, hii imefutwa lakini tunasoma.
Umeelewa. Kweli.
Sasa yeye anasema fajtanibuhu, sio haramu. Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Mungu anasema kaeni mbali, ma yuridu shaitan an yuqa bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir wa yasuddukum an adh-dhikri wa an as-salah fahal antum muntahun. Kaeni mbali. Lakini hajui, ndugu zangu Waislamu, asije someni dini yenu, nasikizieni washekhe ambaya wanajua dini vizuri, hawatengenezei, hawatoi, hawatafsiri dini kama wanataka watu wa magharibi ambao wanasoma dini, wanajua, wanaogopa Mungu. Sasa neno fajtanibuhu ni haramu au kainaye mbali ni haramu kuliko hurimat. Kwamba kitu kanaye mbali usogee manake.
Kabisa.
Lakini swali linakuja, kama yeye anaona fajtanibuhu ni sio, anaonyesha haramu, atapeleka aya hii katika sura al-Hajj au sura Ibrahim. Mungu anasema fajtanibu الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Fajtanibu الرجس, Waislamu kaeni mbali unajisi wa sanamu na kaeni mbali na kauli ya zur, kusema shahada, kauli ya zur kusema. Sasa kukaa sisi tukaa mbali na masanamu, Mungu anakusudi sio haram? Haram, hatuwezi kuabudu sanamu sisi. Fajtanibu الرجس من الأوثان. Allah amarana an najtanibu al-awthan wa hadhihi al-hurma ni haram. Sasa fajtanibu, kaeni mbali ni haram kuliko mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amelaani katika watu sampuli 10 katika pombe. Huyu anakamua, huyu anabeba, huyu anabebewa, huyu 10. Lakini katika maiti hauwezi kuwa ni hivi, lazima ukae naye mbali. Sasa hili swali ilikuwa, hebu nikumbushe.
Nataka kujua aya mansukh.
Sasa aya ni hii ambaye nimetaja, ambaye tunasoma lakini haifanyi kazi, na aya ambaye tunafanya kazi lakini haipo katika sura Al-Ahzab, aya imefutwa, haipo. Ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya fajlidu kulla wahidin minhum albatta.
Sheikh mwanamke mtu mzima na mwanamke mzima kama amefanya zinaa, pigeni bakora au pigeni mawe. Hii aya haipo, lakini tunamfanyia kazi mansukha.
Ndio.
Sasa Allah anasema nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin min mithliha. Allah kama anafuta aya inaleta nyingine bora kuliko hivi. Na aya Allah anamvuta aya hii kufuta hii, maanake binadamu kwa ajili ya akili pombe Mungu hajamharamisha moja kwa moja, katumia stage by stage. Ile watu wa Quraysh walikuwa wanakunywa pombe sana, sasa kukata mara moja ilikuwa ngumu. Sasa ametuma stage by stage. Aya nyingine Allah anahalalisha kitu kwa muda, baadaye analeta ile ambaye ya pili yake kwa inaenda kwa binadamu ni dhaifu, huwezi kumzuia kitu mara moja. Naam.